Mbele zako, natamani nisikie sauti ya kwako, natamani nisikie ujumbe wa kwako, nikauelewe ili niufanyie kazi katika jina za kutafuta uso wa Bwana.
Niko mbele zako, natamani nisikie sauti ya kwako, natamani nisikie ujumbe wa kwako, nikauelewe ili nifanyie kazi.
Sababu za kutafuta uso wa Bwana. Tumeambiwa kwamba tumtafute Bwana maadamu anapatikana. Sasa kwa nini umtafute Bwana? Hata kama ni kweli anapatikana, lakini kwa nini umtafute? Mbona kuna watu wanapatikana lakini hawatafuti? Mbona kuna vitu vipo mpaka leo lakini hawatafuti? Kwa nini awe Bwana atafutwe? Kuna sababu gani ya kukufanya wewe uweze kumtafuta nani? Bwana. Haleluya, haleluya. Usikilize, utaelewa. Ukielewa, kuna maswali mengi unayo yatakuwa yamepata majibu. Kuna jambo moja ambalo Mungu anataka kusaidie. Kuna jambo ambalo liko mbele yako wewe unafikiria kulifresh na kulifanya ndiyo suluhisho, lakini Mungu anatamani umtafute kwanza yeye, alafu kupitia kumtafuta yeye ndio unapata majibu ya hilo swali. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Jana tumepata kujifunza maneno mazuri ya Mungu tukiongozwa na kitu kinachosema ukuu wa Mungu katika kumtafuta yeye. Bwana asifiwe sana. Mtumishi wa Mungu alitupitisha akatuonyesha baadhi ya sifa ambazo Mungu wetu anazo. Au ukisikia kwamba tunamtafuta Bwana, tunamaanisha tunatafuta sifa za namna fulani. Pasipo kuzipata hizo sifa, tunakuwa hatuna uhakika ya kwamba tumempata Bwana. Asifiwe sana. Tukiwa tunaongozwa na lile neno la kitabu cha Isaya ile sura ya 55 kuanzia ule mstari wa 6 hadi ule wa 7 ambalo linasema
Mwiteni Bwana.
kupanga. Ndio maana kwenye nia yake kuna hayo mawazo ya kwamba ninawaza kwa ajili ya watu wangu. Haleluya. Unapokuwa nia yake unataka kufahamu nia ya Mungu ambayo iko ndani yake inayokuhusu wewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unautafuta uso wa Bwana kwa sababu ya nia ya Mungu iliyoko ndani yake ijulikane kwako. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 2 na ule mstari wa 16 inasema kwamba kwani nani aliyefahamu nia ya Bwana hata amwelimishe? Lakini ninyi mnayo nia ya Kristo. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5, iweni na nia hiyo hiyo kama iliyokuwa ndani ya Kristo. Maana yake ni nini? Kumbe hakuna aliyefahamu nia ya Mungu kama kuna masuluhisho mengi unayoyatafuta na hayataleta majibu, sio kwa sababu sio masuluhisho sahihi, ila sio masuluhisho sahihi kwa wakati sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapofahamu ya kwamba nia ya Mungu ni kukaa na mimi, unaanza kupunguza muda uliokuwa unatumia kupiga umbea, unaanza kupiga umbea na Bwana kwenye maombi. Unapofahamu ya kwamba nia ya Bwana ni kukaa na wewe, unapunguza kupiga stori zingine, unabakisha neno la maana. Unapojua kwamba nia ya Mungu amenia kukuokoa. Haijalishi ni ndoa, yaani baba akitoka akienda akirudi kawaka kama moto. Haijalishi ni mtoto akitoka akienda haeleweki kama sungura. Sikiliza nikwambie, Bwana amepanga kukuokoa wewe na familia ya kwako. Alipokuwa anawaambia wana wa Israeli kutoka Misri, Farao akakataa akasema wanaenda watu wazima tu. Musa akasema tunabeba kila kitu cha kwetu, hatuachi hata mbuzi wala kondoo wala hayo maharage wala hayo mahindi. Sikiliza nikwambie, wokovu wa Bwana haujafungwa na eneo lolote. Wokovu wa Bwana ni nia ya Bwana, ni mpango wa Bwana kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu. Aliye na nia anakufahamu nia ya Bwana, huyo anaokolewa. Haijalishi kabisa ndoa yako haina amani, haijalishi kabisa waganga na wachawi wamekutesa, Bwana yupo leo mahali hapa, anasema nia yake ni kukuokoa, kukutoa mavumbini, kukutoa kwa sadaka. Anafanya kwa sababu ya yeye mwenyewe. Haleluya. Isaya sura ya 43:25.
Isaya ile sura ya 43 ule mstari wa 25 nitasoma katika jina la Yesu. Anasema, mimi naam, mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako.
Wala sitazikumbuka dhambi zako. Hebu rudia hapo, wala sitazikumbuka dhambi zako. Sasa nakwambia kwamba Kila ukiingia kwenye maombi utubie dhambi za mwaka juzi, na wakati jana kabla ya juzi umetubia tena na leo unatubia, huyo ni tapeli. Unamwangalia vizuri, unamwambia hivi, Yesu Kristo amesamehe mara hii mara moja, alafu anasema hazikumbuki tena dhambi zangu. Maana kama nimetubu jana kwa ajili ya juzi, leo situbu tena kwa ajili ya juzi. Huo ni ujambo wa kiroho na ujambo wa Kikristo. Wewe unakuambia kibewe, kesho unakuja kwa ajili ya jana, kibewe na kesho kutwa, nani alikudanganya? Bwana Yesu asifiwe. Nia ya Yesu Kristo, maandiko yanasema hivi, kwa maana hakuja duniani ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu upate kuokolewa naye.
Amen.
Haleluya, haleluya. Ukielewa huo ukweli ya kwamba kumbe mimi nasamehewa. Ngoja subiri nikupe shule kidogo. Yaani Yesu Kristo, maandiko yanasema hivi, kwa maana Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake. Maana yake ni nini? Yesu Kristo alifanyika kuwa mtu wa katikati, mpatanishi, anasema intercessor, yaani anapatanisha kati ya ulimwengu na nani? Na Mungu. Aliyekuwa katikati ni Yesu Kristo, na hakuna anaweza kumtoa Yesu Kristo kwenye nafasi. Maana yake kama ukiona tu ya kwamba Yesu naomba unisamehe, unasamehe dhambi zako, kwa sababu Bwana Mungu haangalii dhambi zako, anaangalia nani aliyesimama kwa dhambi zako. Anaangalia Yesu Kristo, mwana wake wa pekee, anasema imekwisha.
Amen.
Jaka kudazusha baraka,
Imeisha. Imeisha. Imeisha.
dhambi zote zinasamehewa.
Zimeisha.
Tatu inaweza kupatikana kwa nne kutoa moja,
Kabisa.
au tatu inapatikana kwa tano kutoa mbili, au 12 kwa nne.
Kabisa mwalimu.
Haujafikiria huko. Kila unapofikiria kwamba zote zimetoa mbili ni ngapi? Ni tatu. Sikilizeni niwatie moyo na niwaambie kwamba maandiko yanasema mtafuteni Bwana, na Bwana ni nani? Bwana ndio kuijua nia, na nia ya Bwana ni pamoja nini? Kuokoa. Ni pamoja nini? Kuwafurahisha. Maandiko yanasema kwamba najua mawazo nayowazia ni mema, sio mabaya kabisa, na kuwazia kwamba furaha siku zenu za mwisho. Sikiliza nikwambie mtu mmoja ya kwamba siku hiyo ambayo nasema kwamba nimekata tamaa tena biashara yangu sitainua tena, ndio Mungu anasema mawazo yangu ninayo kwa ajili ya nyakati kama hizi. Neno la Bwana linaposhuka lazima litimize mapenzi ya kwake. Haleluya. Ukifuata maelekezo ya Mungu, kuna majibu yana njia ndefu, inaanzia hapa inazunguka inarudi tena pale pale.
Pale. Kabisa baba.
Usifikiri njia ulionayo wewe hiyo ndio inaenda kutatua. Kuna majibu mengine yapo, lakini njia yake sio hiyo.
Kabisa baba.
Fuata nini? Maelekezo.
Maelekezo.
Kama ni kumtafuta Bwana, mara unapatikana, maana kumbe yuko karibu sana. Yaani kama unapatikana, kumbe naweza ni muda wote tu, kama ingekuwa ni simu, nampigia tu simu, anasema niko hapa mwanangu. Kumbe nini?
Halo.
Lazima anapatikana. Alafu tutajifunza na mtafutaje Bwana. Ukishajua hayo mambo, unaanza kufanya kwenye matendo, alafu utaona kila ambacho kimekufa kimeinuka, kwa sababu maelekezo ilikuwa ni kumtafuta Bwana kwa sababu anapatikana, sio kutafuta hiyo njia. Shatuzia baata luza baanozia lukos igabahada bahas entakaya luza mahanta mazine meento.
Amen. Amen.
Mioyo ya watoto wa kwako, sifahamu ni namna gani wewe Mungu uliye hai umeweka mzigo, na sijajua kabisa Mungu uliye hai ya kwamba ni namna gani unakuhitaji wewe, lakini nachojua ya kwamba wewe umetuma msaada kutoka mbinguni kwa ajili yao. Hebu funika macho yako, afunyoshe mkono wako mmoja hivi juu. Funika macho yako, afunyoshe mkono wako hivi mmoja juu. Funika tu macho yako. Kuna msaada unahitaji kutoka kwa Bwana. Cha kwanza umeshakuja kufahamu ya kwamba Mungu ana nia kukuokoa. Alafu umefahamu ya kwamba msaada unatoka kwa nani? Kwa Bwana. Hebu sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Sema tena Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Nimejua ya kwamba wewe ndiye msaada.
Nimejua ya kwamba wewe ndiye msaada.
Na yamkini nilikuwa na misaada mingi sana kutoka kwa watu, kwa miungu na hata kwa vitu, kwa mfano vinavyokuwa kwangu.
Nilikuwa na misaada kutoka kwa watu, kwa miungu na hata kwa vitu, kwa mfano vinavyokuwa kwangu.
Lakini leo Yesu, nimefahamu ya kwamba nia ya kwako ni kunisaidia, nia ya kwako ni kuniokoa.
Lakini wewe Yesu, nimefahamu ya kwamba nia ya kwako ni kunisaidia, nia ya kwako ni kuniokoa.
Ninatubia Bwana dhambi ya kutegemea vitu vingine, dhambi ya kutafuta msaada kutoka mahali pengine.
Nasikia dhambi ya kutegemea vitu vingine, dhambi ya kutafuta msaada kutoka mahali pengine.
Na nimeamua leo Yesu, nitafute msaada kutoka kwako kwa jina la Yesu, ikiwa ni msaada wa moyo wangu, msaada wa vitu na msaada wa kila kitu, na utafuta kwako leo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ee Yesu, ee Yesu, sikia sauti yangu, sikia sauti yangu,
Sikia sauti yangu.
Tulia hivyo hivyo.